Hatimaye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM kuomba ridhaa kwa Watanzania zimehitimishwa rasmi katika viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza, ikiwa ni siku ya 61 tangu kuanza kwa kampeni hizo Agasti 28 mwaka huu katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amezunguka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani kwa muda wa zaidi ya miezi miwili.
Mimi na mgombea mwenza pamoja na viongozi wengine wa chama chetu na jumuiya zake tulitembea nchi nzima kwa barabara, anga, reli na kuvuka maji kueleza kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 iliyopita na kueleza utayari wetu kuiletea nchi maendeleo makubwa zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo kama tulivyoahidi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 25-30. Tulitumia siku 60 ukiacha siku tuliozindua na leo tunayofunga, lakini 60 za kuzunguka ukiongeza na hizi mbili ni 62. Tumezunguka mikoa yote. Tulikutana na wananchi kwenye mikutano 114 kwa lengo la kusaka kura za Chama cha Mapinduzi. Kote tulipozunguka, ujumbe wetu kwa Watanzania ni kuwaomba watupigie kura ili tutekeleze kauli mbiu yetu ya kazi na utu, tunasonga mbele.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Kenani Kihongosi, zaidi ya watu milioni 25.3 wamehudhuria mikutano ya hadhara, huku watu milioni 57.1 wamefuatilia kampeni kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ndani na nje ya Tanzania, ambapo mgombea urais Dr. Samia amefanya mikutano zaidi ya 112 ya kampeni za uchaguzi. Akihitimisha kampeni hizo, mgombea urais kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kupiga kura kwa amani na utulivu, huku akisisitiza kuwa mabadiliko ya kweli hayatokani na mijadala au lawama mitandaoni, bali hupitia uamuzi wa wananchi wanaojitokeza kupiga kura.
Kwenye mikutano alhamdulillah tulijaa wengi sana. Sasa wingi ule tukautafsiri ndani ya masanduku ya kura. Si vyema kubaki kujadili na kulalamika mitandaoni. Wanaofanya maamuzi ya mwelekeo wa nchi yetu ni wale wanaopiga kura na sio wale wanaonung'unika. Lawama, kebehi na matusi havichagui wala kubadilisha viongozi. Kura huchagua na kukataa viongozi wazembe. Twendeni kwa wingi wetu tukapige kura. Hii ni haki unayoipata siku moja tu ndani ya miaka 5. Itumie isikuponyoke. Vyombo vyenye dhamana ya ulinzi na usalama wa nchi hii vinatuhakikishia kuwepo kwa utulivu na amani wakati wote wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hivyo tujitokeze kwa wingi na tuhamasishane kwenda kupiga kura. Vile vile navipongeza vyama vyote vya siasa kwa kuendesha kampeni za kiungwana na kushindana kwa hoja. Tumeshindana kwenye kujieleza namna tutakavyotekeleza ahadi zetu kwa wananchi wakituchagua, na sasa ni wakati wa kushindana kwenye maboksi ya kura. Niombe vyama vya siasa kuwa na utulivu na kuachia wananchi wafanye maamuzi yao. Ndugu zangu wa Tanzania, kupiga kura ni haki yako ili uweze kuweka madarakani viongozi unaowaona watakutendea mema mkiwachagua.
Ikiwa zimesalia saa kadhaa tu Watanzania wapige kura, Ayo TV na millardayo.com imezungumza na baadhi ya wananchi jijini Mwanza waliopata fursa ya kufuatilia sera za vyama vya siasa. Wao wana mtazamo gani kuelekea zoezi la upigaji kura?
Kwa majina yangu matatu naitwa Saidi Ali Salum na ni mkazi wa mji wa Mwanza. Nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kwanza kwa namna ambavyo nimefuatilia kampeni za mwaka huu zilivyokwenda kistaarabu kwa wagombea wote Wa vyama vyote vya siasa. Mimi binafsi nimepata furaha kubwa sana, kwani hakuna machafuko ya aina yoyote wala hakuna ghasia zozote mpaka hapa tulipofika. Mimi kama vijana nawashauri na kuwahusia vijana wenzangu wa dini zote, wa makabila yote, wafanye maamuzi yaliokuwa mazuri. Maana inapofikia 29 Oktoba wende wakafanya maamuzi ya kupiga kura. Maanake kura zile ndo zinatufanya sisi tupate wabunge, tupate madiwani na rais kwa lengo la kuendelea kuiongoza nchi yetu.
Mimi kwa majina naitwa Tausi Hussein Nambwea, ni mkazi wa hapa Mwanza, naishi Kirumba. Mimi nimejiandaa vizuri kabisa kwenda kupiga kura kwa sababu kura ni haki yangu, kwamba kila Mtanzania ambaye ni mzalendo na anaitambua haki yake ni muhimu aende akapige kura, kwa sababu kura ni haki ya kila mtu yule anayependa maendeleo ya taifa na jamii kwa pamoja. Wagombea wako vizuri na wamejipanga vile ipasavyo. Alafu cha pili, tayari kila mmoja ananadi kile ambacho anakiona kwake ana uwezo wa kukifanya. Sawa eh? Kwa sababu sijamsikia kiongozi akisema kwamba nitaleta maziwa, mabomba ya maziwa nchi nzima. Hapana, wamezungumzia haswa maendeleo ya nchi. Hususan afya, maji, umeme, barabara, yani miundombinu, afya, elimu bora pamoja na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Ndivyo vitu vinavyonivutia. Kwa hiyo nina haki ya kwenda kumchagua kiongozi ili tuweze kupata hivyo vitu.
Wananchi hao na matarajio yapi mara baada ya kutekeleza jukumu lao la kikatiba la kuchagua viongozi wanaowahitaji?
Kwa majina yangu naitwa John Paulo Kenzule alimaarufu Saga, ni mkazi wa Mwanza. Nadhani tuboreshe fursa kwa vijana ambao wana ajira ambazo sio rasmi. Mfano kuna bodaboda, kuna wamachinga. Mahitaji kweli kuna wengine wameshaboreshwa, lakini kuna mahitaji mengine yanahitaji kuboreshwa zaidi. Wamama ntilie ambao wako barabarani watengenezewe sehemu ambazo ni sahihi katika kufanya biashara. Wamachinga ambao wanazagaa mitaani pia waboreshewe. Unaweza wakatengenezwa hata macomplex kwa hapa mjini, waloko nje kidogo na mji pia watengenezewe sehemu zao bora za kufanyia kazi kuliko ile kulandalanda barabarani, kwa sababu mwisho wa siku kuna ajali zinatokea. Mathalan hapo Buhongwa watu wanazingira mpaka barabarani. Kwa hiyo sio picha nzuri kwa maendeleo bora ya taifa. Watengenezewe sehemu zao maalum za kufanyia kazi, na amani na wateja watawafuata.
Majina naitwa Halima Faraji, ni mkazi wa Mhongwa hapa Mwanza. Kiongozi ambaye atakayechaguliwa, mimi ninaomba aendeleze kutoa fursa kwa vijana, fursa ziongezeke. Tunaomba sana hususa kwa wanafunzi. Kuna wengine labda wamemaliza form 4 wamekaa nyumbani kwao, hawana fursa, hawana chochote. Basi tunaomba basi huyo kiongozi ambaye atakayechaguliwa awaone na wengine ambao wapo kuni majumbani kwao wanatangatanga. Tunaomba. Mimi wito wangu kwa vijana, ninawaomba sana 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 vijana wote, wewe unajijua umefikisha miaka 18 na kuendelea, tafadhali njoo upige kura, ni haki yako.
Naitwa Khamis Abdallah na hizi ni ripoti kutoka kwenye hitimisho la kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.